And then unakuja kumuona Okello wa first half juzi dhidi ya Mashujaa alikuwa ni kama ana aibu aibu kidogo, ni kwa sababu alianzia upande wa pembeni anacheza kama winga wa kulia, and then baadaye second half mwalimu akamconvert akaenda kucheza kama inside na 10, and then tukaona jinsi gani ambavyo anaweza kucreate nafasi. Ukitazama first half nadhani Okello alicreate nafasi moja, lakini second half Okello alikwenda kucreate nafasi tatu kwenye mechi ya juzi. So unaweza ukaona jinsi gani ambavyo anakuwa effective akicheza shimoni kama namba 10. So ni moja kati ya usajili ambao huwezi kutilia mashaka kwa sababu tayari ni mchezaji ambaye amekuwa anafanya vizuri sana akiwa na timu ya taifa ya Uganda, lakini Vipers amefanya trial na no, alikwenda kucheza nadhani kama sio Algeria basi ni Morocco, mtanisaisha vizuri. Tukitaja hizo ligi tunataja ligi kubwa sana barani Afrika. And then unamzungumzia Depu, moja kati ya usajili ambao nadhani baada ya Fiston Kalala Mayele kuna kila dalili Yanga wamepata mshambuliaji mwingine mzuri, kwa sababu wamestruggle hapa katikati, wamepita akina Konkoni, wamepita sijui akina Andy Boyeli, wamepita sijui akina Gwede, lakini hakuna hata mmoja ambaye alionyesha kwamba anaweza kuclick na kufanya kile ambacho Mayele alifanya. Lakini kwa Depu movement zake, jinsi ambavyo ana nguvu, anaweza kugadi mpira and then akawapa wasiwasi na wakati mgumu sana walinzi wa timu pinzani, ni kitu ambacho kinamfanya kuwa mtu hatari zaidi. And then ni aina namba 9 ambaye yuko direct, and then kwenye 1v1 ni mzuri. Nadhani unaweza ukatazama goli la Mudathiri ambalo alicreate, amekwenda pembeni, amefanya decoy movement, amereceive mpira, wakati anakwenda kwenye byline alihisi kwamba fullback anaweza kuchukua ule mpira and then akakunja and then akaingia tena akaenda kupiga pasi ya nyuma kidogo V and then goli likaingia. So anakuonyesha kwamba ni aina ya namba 9 ambaye sio kufunga tu, hata kwenye 1v1 ni mzuri zaidi. So ni addition ambaye pia imeongezeka pale Yanga. Mwanengo I think ni mchezaji ambaye bado anahitaji muda, unajua bado ni mdogo, and then mbele tayari kuna competition, Mzize anarudi, Depu yuko pale, Dube yuko pale. So ni mchezaji ambaye sitarajii kumuona kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga dhidi ya National Al Ahly. Lakini ukizungumzia hiyo mechi ya National Al Ahly, nadhani hao wachezaji watatu ambao nimewataja I think wanaweza kuwa muhimu na wanaweza kuifanya mechi kuwa ngumu kwa namna moja ama nyingine kwa upande wa National Al Ahly, ingawa kwenye makaratasi Al Ahly ni favorite.